Ziara ni ya maendeleo. Tuko tayari kumpokea rais? Tuko tayari? Na naona wamekuja pamoja na naibu wa rais. Niwaulize, rais ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ah, wazi, naona tuko sawa kabisa. Tuko tayari kupokea rais. Wale ambao tumesimama mbali, karibuni, siku ni yenu. Wale ambao umesimama kule, karibuni, siku ni yenu. Haya basi, mpo tayari kumpokea rais? Wapi? Hebu nione tukipunga kwa juu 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 juu. Rais ndio huyo mwenyewe amefika, wakiwa wamefuatana moja kwa moja na naibu wa rais. Haya, shangwe na vigelegele.
Haya, wangwana wa Jomvu, hamjambo? Mombasa hoye! Kum. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa leo Mombasa kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi watu wa Mombasa mliniuliza ya kwamba tuunganishe Mombasa CBD pamoja na pale Mombasa Terminal ya SGR. Leo nimefika hapa kufungua rasmi. Tumejenga kilomita 14, tumejenga train stations nne, na sasa kuanzia leo mtakuwa mnasafiri kutoka hapa Miritini, kutoka kule Changamwe, kutoka sehemu hizi zote, kutoka mpaka kule kwa terminal, train terminal kule ya Mombasa mpaka CBD kwa shilingi 50 peke yake kupitia kwa reli. Tunaelewana bwana? Nyinyi mlinieleza 2017 ya kwamba kuna msongamano mkubwa, matatu inagharimu shilingi 300, teksi inagharimu karibu shilingi 800 kutoka pale Mombasa Terminal ya SGR mpaka Mombasa CBD, na ndio sababu hiyo tukasema tuwajengee reli. Leo mimi nimekuja kufungua rasmi. Tumekamilisha ujenzi wa reli, tumeweka reli wagons ambazo sasa zitawasafirisha. Hakuna tena kuingia kwa jam, hakuna tena kulipa teksi. Matatu ile 300 sasa ni shilingi 50 peke yake. Umetoka Miritini, umetoka Jomvu, umetoka Changamwe, umefika Mombasa CBD. Tunaelewana jameni? Na vile vile niliwaeleza, nataka mnisikize kwa makini. Sawa watu wa Mombasa, I must tell you this. Wakati tulizungumza na nyinyi, mlisema nirudishe port operation kutoka Nairobi ikuje Mombasa. Hiyo nikawa ndio shughuli yangu ya kwanza. Port operation imetoka Nairobi imekuja Mombasa the first day of my being in office. Na kwa sababu hiyo, na ili ijulikane watu wa Mombasa ni watu wa bidii, pale port imeongezeka mizigo, imeongezeka efficiency, imeongezeka capacity by 40% kutoka TEUs 1.4 million mpaka TEUs 2 million kwa sasa. Na ndio sababu hiyo imetubidi tutafute pesa zaidi ili kupanua poti yetu ya Mombasa. Na mimi nataka niwatangazie serikali ya Kenya Tumetoa bilioni 41 kupanua poti ya Mombasa kwa sababu tunataka vijana wengi zaidi wapate ajira na tunataka mizigo zaidi ziweze kuwa cleared kupitia kwa poti ya Mombasa. Na kabla ya Disemba mimi nakuja hapa kuanzisha rasmi transformation expansion ya port ya Mombasa, ndio tuweze kutumia port ya Mombasa kama logistics hub ya Kenya, East African Community na nchi zingine katika bara letu. Mombasa hoye! Nimewaambia vile nimefika hapa leo kuanzisha hii reli, mimi nitarudi hapa December so that we can begin the expansion of Mombasa Port. We make it more efficient. We increase its capacity so that it can serve the country, serve the region, and serve the continent. Because the port of Mombasa is an important logistics hub, and that is why the government of Kenya is going to spend another 41 billion shillings for the expansion of Mombasa Port. Watu wa Mombasa tumekubaliana bwana. Pia kabla ya Disemba nitarudi hapa tena, kwa sababu tumekuwa tukiongea mambo ya Dongo Kundu Special Economic Zone miaka nenda miaka rudi. Now we have the resources. Tumepanga, niliwaambia mnipatie nafasi kidogo nifanyie ukarabati uchumi. Uchumi ilikuwa nut yote, bolt yote imeregea, lakini sasa nataka niwaambie tumekaza uchumi, iko steady, sasa iko stable, na sababu hiyo sasa hapa Dongo Kundu Special Economic Zone muliniona jana na watu wa Afrexim Bank na watu wa Arise na waegezaji wengine wengi. Sasa nitarudi hapa kabla ya Disemba kuanzisha rasmi ujenzi wa Dongo Kundu Special Economic Zone tuliongojea karibu miaka 30, itaanza mwaka huu inshallah, kwa mapenzi ya Mungu. Mombasa hoye! Si ndio bwana? Na pale kwa Special Economic Zone ndio mahali ambapo tunataka kuweka dhamana bidhaa za Kenya. Tunataka kufanya ile inaitwa value addition na agro processing. Ndio wakati tunauza chai, wakati tunauza kahawa, wakati tunauza avocado, wakati tunauza mazao yetu kwa masoko ya nje, tusipeleke mazao yetu bila ya kufanya value addition. Ndio ajira zaidi ipatikane, dhamana zaidi ipatikane. We create jobs, we create value so that we can increase our earnings as a people from our exports. Na ndio sababu hiyo tunajenga Special Economic Zone Vipingo, tunajenga Special Economic Zone hapa Dongo Kundu, na baadaye Januari na hawa hawa watu wa Afrexim tunaenda kuanzisha ile Special Economic Zone ya Naivasha, ndio tuhakikishe ya kwamba tunakuza uchumi wetu, tuzalishe ajira zaidi, tuzalishe mali zaidi na tuondoe umaskini Kenya hii, tuweze kutembea mbele kama watu wengine na taifa letu liweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mombasa tunaelewana bwana? Mombasa tunaelewana? Nimesema nitarudi hapa before December because mimi nilisema ya kwamba we must transform this city. Lazima tubadilishe city hii ndio itusaidie kuzalisha ajira na kuzalisha uchumi. Tumekubaliana? Lakini vile vile nyinyi mnajua hii daraja hii imekwama miaka karibu 8. Kweli ama si kweli? Hii daraja imekwama siku nyingi. Niliwaambia mnipatie nafasi kidogo nirekebishe uchumi. Sasa uchumi nimerekebisha, sasa mambo iko sawa. Nimeenda masokoni, nimetafuta pesa. Sasa tumewapatia pesa ya kukamilisha hii daraja, kutoa hii barabara pale mpaka Mariakani, kutoa barabara ya kutoka Nyali mpaka Mtwapa mpaka kwa Kashengo mpaka ifike Kilifi. Na hii daraja nimekubaliana na waziri na nimekubaliana na contractor hapa ya kwamba hii daraja wiki 3 nataka hii daraja iwe imekamilika, lori ianze kupitia hapa juu, na tutengeneze ile barabara ya kwenda Mikindani, na pia tutengeneze ile barabara ya kwenda Jomvu Kuu hapa, tutoe msongamano wa magari kutoka sehemu hii yenu. Jomvu hoye! Jomvu hoye!
Ndio nimeongea na huyu mjumbe wenu Bwana Fulangenge, mtu msumbufu sana, amenihangaisha na masimu pamoja na ma WhatsApp akiniambia ya kwamba hapa kuna msongamano mkubwa wa magari. Ni nyinyi ndio mlimtuma anihangaishe na masimu? Sasa leo hiyo maneno bwana, utasitisha kidogo, utasitisha kidogo, si ndio? Situmalize hii daraja. Mnajua barabara kutoka kule Mombasa kwa hii mpango tumejenga imefika hapa Jomvu. Ile imebaki deni yangu kwenu ni kusukuma kutoka hapa iende Mazeras, iende mpaka ifike Mariakani, na mnajua hiyo kazi inaendelea. Ile barabara ingine ya kutoka Nyali pale kwenda Mtwapa saa hizi inaendelea. Ile daraja ya Mtwapa natengeneza. Vile vile mimi nataka niwaeleze ndugu zangu hata Mombasa, tumewapatia shilingi bilioni 4.7 ya mabarabara zenu ya Mombasa County, kwa sababu Mombasa is an important logistics hub and a major economic artery in the Republic of Kenya. Tumeshakubaliana. Tuko na mpango ya manyumba hapa inaendelea. Tuko na mpango ya masoko hapa inaendelea. Tuko na mpango ya hostels hapa inaendelea. Mambo ya universal health coverage na SHA inasonga mbele. Maneno yale mengine yote tunayashughulikia. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Jomvu, kwa sababu ya hiyo mpango yote tumekubaliana, hatutaki tena siasa ya kutugawanya, hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko. Tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama ni aje watu wa Mombasa? Si umoja ni nguvu jameni? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka nawaeleza viongozi wote, nawaomba wa Kenya, nawaomba viongozi tuungane. Taifa letu la Kenya litakuwa bora zaidi kama tutaweka mawazo yetu pamoja, tuweke nguvu zetu pamoja, tuweke mipango yetu pamoja, tushughulike na vile ya kujenga Kenya hii. Haina maana migawanyiko, haina maana malumbano. Na kama hauna sera, kama hauna mpango, kama hauna taratibu yeyote, wacha kutusumbua, kwa sababu hii nchi haiwezi kupelekwa mbele na migawanyiko na pang'ang'a na hekaya za Abunuwasi. Hii nchi itapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo, my friends. Ni hivyo ama sivyo bwana? Ni hivyo ama sivyo? Wale majamaa wengine wanatusumbua na mambo mengi. Ajenda ya barabara hawaijui, mambo ya kujenga port hawaielewi, maneno ya maji hawana habari, masomo yetu hawana ajenda, mambo ya kilimo hawana mpango, mambo yale mengine hawana sera. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Mombasa, mtu hana mpango, hana sera, hana ajenda, mimi hata akili hana. Huyo ni mtu ambaye atapanga mambo ya Kenya isonge mahali popote? Mimi nawauliza bwana, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Wale majamaa wakisimama hapa mahali nimesimama, hawawezi kuwaambia vile hii bridge itajengwa, hawawezi kuwaambia vile barabara itajengwa, hawawezi kuwaambia vile port itajengwa, hawawezi kuwaambia vile mambo ya elimu inasonga mbele, hawawezi kuwaambia vile tumepanga mambo ya UHC na huyu gavana wenu. Watasema hapa, oh, Kasongo sijui must go, oh, sijui one term. Hawana mpango wale, wale ni matapeli, watu ovyo, hawana cha kufanyia taifa letu la Kenya. Kweli si kweli bwana? Tunaelewana? Yes. And I want to challenge. Tunaelewana? I want to challenge our competitors. Stop wasting our time. This country has no time for ethnicity. This country has no time for division. This country has no time for people without an agenda, without a program, without what destiny we want for our nation. We want leaders. We must compete on ideas. We must compete on a vision. We must compete on transforming the nation. We cannot compete on how we are going to divide our nation and how ethnicity is going to take center stage in our politics. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu tumekubaliana. Si mnaona Hassan Joho yuko hapa?
Abdul Swamad tumesimama na yeye, Fulangenge yuko hapa, Deputy President yuko hapa. Tumeungana katika serikali ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi namshukuru Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba Kenya hii tuiunganishe, tuiweke pamoja, tupange maendeleo ya Kenya, upange maendeleo ya nchi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mombasa hoye! Munasema tutembee pamoja, munasema tutengane bwana? Tuungane, tutengane? Wale wanasema tuungane na tusonge mbele pamoja, nione kwa mkono. Basi Mombasa mimi nawaenzi, Mombasa mimi nawadhamini sana, Mombasa mimi nawapenda, nawatakia heri. Wacha nimuulize naibu rais huyu profesa ambaye amesoma kuniliko atusalimie.
Rais, Mombasa hui, si umesikia maneno ya kiongozi wetu wa taifa? Si umesikia maneno ya Rais William Ruto? Kwa sababu Rais Ruto ametusaidia hapa Mombasa, barabara kuu kutoka Mombasa kuingia Jomvu ikapanuliwa, na sasa anaisongesha kwenda Mazeras, Mariakani. Kwa sababu hiyo tunasema two term. Ni kweli si kweli? Kwa sababu Rais William Ruto ametusaidia hapa wenzetu watu wa Mombasa, barabara kuu ya kutoka Nyali Bridge kwenda Mtwapa kwenda Kilifi inapanuliwa hivi sasa mpaka Mtwapa.